E bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo ambazo zimekuwa zikimeki headline, ikiwa leo ni Boxing Day, ni tarehe 26 kwa wale ambao hawana pesa, ni tarehe 26 Disemba, lakini kwa wale ambao walipokea zawadi hapo jana katika sikukuu ya Christmas, leo ni Boxing Day, ni siku ya kufungua zawadi ambazo watu walipeana jana katika sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo ama sikukuu ya kuzaliwa kwa Masihi. Tuko na Amini Nyaungo, mmoja kati ya wachambuzi kutokea kituo cha Radio Standard FM hapa mkoani Singida, na tunajua kwamba Singida Black Stars wanajiandaa na mchezo wao dhidi ya Simba utakaopigwa katika dimba la CCM Liti tarehe 28 ya mwezi huu Disemba. Bwana Nyaungo, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mambo yanasema
Niko vizuri, sijui wewe.
Singida mnasemaje?
Singida safi, naona leo Bwigane ametutembelea. Nashukuru sana bwana.
Sawa bwana, tuambie hapa Singida kwanza, hali ya hewa hii, naona kuna kaubaridi kwa mbali, lakini dalili ya mvua nayo haiko mbali. Hii inaashiria nini kuelekea mchezo wa tarehe 28 kati ya Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club?
Hali ya hewa kama ulivyosema ni nzuri mkoani Singida, lakini pia kila kitu kinaenda vizuri kwa maana ya kwa wale ambao nyinyi ambao mmetoka Dar es Salaam mnakuja huku mnaweza kusema kwamba sasa mbona kama kabaridi fulani hivi tofauti na Dar es Salaam, jua kali, joto jingi. Kwa hiyo Singida mambo safi. Lakini umeuliza swali kwamba kuelekea katika mchezo huo wa Simba, hii inaashiria nini? Inaashiria kwa maana ya mazingira yawe safi, yanakuwa safi kwa sababu hali ya hewa iko vizuri. Naamini kabisa kwa Simba wakifika mapema hapa wataweza kukopa hali ya hewa ya Singida na mambo yote yataenda vizuri.
Sawa, tukiangalia rekodi za Singida Black Stars katika uwanja wake wa nyumbani, Singida hawajawahi kupoteza mchezo. Zaidi tu walipoteza alama mbili, wakatoka sare ya 1-1 na JKT Tanzania katika uwanja huu. Pengine mchezo wa kesho kutwa tutarajie kuwa aina gani kwa pande zote mbili?
Hapo tunazungumzia high classic players kwa maana ya wachezaji ambao wapo katika daraja la juu sana. Singida wana wachezaji ambao wa daraja la juu na tuwapongeze wale scout wao kwa ajili ya kuweza kuangalia namna gani wanapata wachezaji waliokuwa bora. Kupenya katikati ya Yanga na Simba kuweza kupata wachezaji wazuri kama ambao Singida wamepata sio kazi rahisi kiasi hicho, na wengi tunaona wachezaji wanaoleta Singida ni wachezaji wa kiwango cha juu. Mifano ipo mingi, kina Emmanuel Keyekeh ni mmoja wa wachezaji bora kabisa, na hata ukimweka pale Kariakoo anaweza akatwanga vizuri tu. Hata ElvisRupia ni moja ya mastreka bora kabisa, ukimweka Marouf Tchakei, ukimweka pale Kariakoo kuna uwezekano mkubwa anacheza. Lakini mfano mzuri pia yupo mchezaji ambaye ametoka Singida Black Stars, yupo Yanga sasa hivi anatwanga, ambaye ni Mkenya yule Kibabage. Lakini pia Duke Abuya ni mmoja wa wachezaji bora ambaye wametoka huku. Ni mfano mzuri wa kusema kwamba wana scout nzuri na wachezaji ambao wanaweza kupambana na yoyote. Kwa hiyo mchezo utakuwa wa aina yake kutokana na kiwango cha Simba sasa hivi na ubora wa Simba, lakini pia ukiangalia ubora wa Singida nao pia unaweza kusema kwamba huu ni mchezo mkubwa sana ambao tunautarajia. Mchezo ambao walikuja kucheza hapa Simba mara ya mwisho, nakumbuka dakika zilikuwa za mwisho mwisho kabisa, mchezaji yule Peter Banda ameweza kusawazisha. Unaweza kulifaa kurudi mchezo huo na kuweza kuangalia trend ya Singida. Ni mchezo mzuri na mimi naamini tutaangalia football iliyokuwa bora kabisa siku hiyo.
Sawa bwana, Simba akiwa kileleni na alama zake 37, lakini Singida haiko mbali. Singida yuko nafasi ya 4 akiwa na alama 33, kwa maana lolote linaweza kutokea kulingana na position zao kwenye msimamo. Kwa upande wako, ni karata yako naitupa wapi? Kwa huyu anayeongoza ligi au kwa mwenyeji ambaye ana rekodi nzuri kwenye uwanja wake wa nyumbani?
Kwanza ndugu yangu wa Bwigane Saidi, wewe mwenyewe Salum, asante. Kuenda moja kwa moja kusema kwamba Simba anaweza kushinda ama Singida anaweza kushinda, bado nasema ni uongo, kwa sababu nimezungumza hapo awali kwamba aina ya wachezaji waliopo na Simba wanapokuja kwenye dimba hili la Liti huwa inakuwa ngumu kweli kweli. Lakini unaweza kuangalia unajua Simba na Yanga wanapokuwa kwenye viwanja hivi vya Tanzania sehemu yoyote, wao hawawi wageni, wao ndio wanakuwa wenyeji. Hata mashabiki asilimia 99.9 wanakuwa ni wa Simba. Kwa hiyo inaweza kuwa ni moja ya scenario ya kuweza kusema kwamba wanaweza kupata matokeo mazuri, lakini kimchezo na aina ya wachezaji waliopo, lakini pia historia ya timu hizo huko nyuma inatupa picha kwamba huu mchezo sio mchezo wa kuweza kusema kwamba Simba anashinda ama Singida anashinda. Kwa hapo mimi bado nasimama katikati.
Kuona aina gani ya wachezaji waliopo, naweza kusema kwamba bado nipo katikati. Sisemi kwamba Simba anashinda ama, lakini ukiangalia wengi wanasema, wanapenda kusema kwenye makaratasi Simba ana advantage kubwa kuweza kufanya hayo ambayo yanaweza kufanyika na mashabiki wao wakafurahi.
Sawa, Singida wapo na kocha wa mpito kwa maana ya Nswanzurimo, lakini baada ya kuwa kocha mkuu Patrick Aussems ameondoka kwenye kikosi chao. Pengine mabadiliko haya ya mwalimu yanaweza kuwa na athari yoyote kuelekea mchezo huu?
Yes, unaweza kuwa na athari. Athari ziko mbili, inakuwa hasi au chanya. Aha, zinakuwa hasi au chanya kwa sababu gani? Mswanzulimo ni moja ya makocha bora kabisa, na ndio maana wakati fulani wamempa, yani wamembakisha pale kwenye nafasi ya ukurugenzi wa ufundi. Lakini pia wakati kocha anakuja hivyo, kila mmoja anahitaji kupambana, Bwana Salum, ili aweze kupata matokeo na kocha amuone. Lakini kikubwa zaidi, mchezo wa Simba na Yanga ndio mchezo ambao kila mchezaji anahitaji kujiuza. Umeona eh? Kila mchezaji anahitaji kujiuza. Kwa hiyo na dirisha liko wazi sasa hivi, si umeona? Kwa hiyo mchezaji akifanya vizuri, inawezekana hapo hapo Simba wakamuona, wakahitaji Yanga akamuona, na timu nyingine pia wakamuona, wakahitaji kuvunja mkataba na hatimaye kuingia. Kwa hiyo wachezaji watapambana na mabadiliko hayo yanaweza kuwa pia na faida kwa Singida, na tumeweza kuona kadri michezo ambayo inavyofika. Lakini mchezo wa mwisho ambao Singida wamecheza dhidi ya Ken Gold kidogo umekuwa kama umenipa mashaka. Yani yes, na kiwango chao ambacho walichokionyesha wanapokutana na Simba na wakicheza kama mchezo ule ambao waliocheza, huenda tukazungumza mengine, lakini hii ni huenda advantage pia kwa, lakini kocha mwenyewe anahitaji kuonesha kwamba mimi ni kocha na nahitaji kuchukua timu, na kanuni inaonyesha kwamba mechi tano zikifika mechi tano, hiyo ni kanuni kabisa ya soka kwamba zikifika mechi tano yule intern, katika ile kuwa intern inatakiwa awe kocha mkuu kabisa. Kwa hiyo anapambana na yeye kupitia mechi ya Simba ili mradi aweze kuonesha kwamba naweza kukaa kwenye kiti hichi.
Kuna wachezaji wawili ambao wanazungumzwa sana kulingana na mchango wao ulivyokuwa mkubwa kwenye timu zao. Kwa upande wa Simba kuna Jean Charles Ahoua ambaye amehusika kwenye mabao 11 so far msimu huu. Lakini kwa upande wa Singida kuna Elvis Rupia ambaye mpaka hivi sasa ndiye top scorer wa msimu huu. Wachezaji hawa wawili wanatupa taswira gani ama wanatupa picha gani kuelekea katika mchezo huu?
Jean Charles Ahoua ni moja ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea katika ligi yetu ya Tanzania mpaka hivi sasa, na huo ubora wake ambao umeuzungumza ndio huo ambao unatupa jeuri ya kusema kwamba ni moja ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea kwa nchi yetu ya Tanzania, kama ambavyo nyuma huko tumeona. Na katika kipindi hiki cha mwongo huu, tukisema mwongo huu na maana tunazungumza miaka 10 hii, Simba na Yanga, ukimweka na Azam na Singida pia wamekuwa wakileta wachezaji waliokuwa bora. Lakini pia umeuliza swali juu ya uwepo kwa Ahoua pamoja na Rupia. Hii inaashiria ya kwamba tuna wachezaji ambao wanainogesha ligi yetu, wachezaji ambao wa kiwango cha juu wanainogesha ligi yetu na inaifanya ligi yetu sasa kutoka kuwa bora zaidi, kutoka hapa ilipo kuelekea juu zaidi. Kwa hiyo uwepo wa Jean Charles Ahoua kwa Simba, kwanza moja tunafurahi sisi kama Watanzania, haijalishi kwamba unapenda timu gani, tunafurahi kuwepo kwa wachezaji hao ambao bora wanakuja kucheza katika ligi yetu nambari 5 au 6 kwa ubora, 6 kwa ubora hapa Afrika. Rupia wakati anakuja watu walikuwa na doubt, mbona bonge, mbona nini, lakini mzee mtu mzima na mandevu yale ya mwili wake mkubwa, lakini kazi anayoifanya inaonekana. Kuna baadhi ya washambuliaji ambao waliopo Yanga na Simba, ngoja niangalie kule kabisa kwa Bwigane kule anione kwamba kuna wachezaji ambao waliopo Yanga na Simba naamini kabisa hawafiki kiwango cha Elvis Rupia. Kwa hiyo moja ya wachezaji classic ambao umeweza kuwataja Bwana Salum, wanaweza wakafanya mchezo huo uonekane sasa kuwa bora zaidi, na sisi tunahitaji magoli na hao pia wanafunga magoli. Kwa hiyo kwa nini tuseme kuwa bora? Ni moja ya wachezaji bora ambaye tunahitaji kuwaona, lakini pia tuliokuwa nao ndani ya hivyo vilabu viwili ambavyo vinakuja kucheza mkoani kwetu Singida.
Sawa bwana, pale Singida kuna baadhi ya wachezaji ambao walishawahi kuitumikia Simba. Tumzungumzie kwa marefu kidogo Captain Kennedy Juma ambaye yuko pale, na katika kauli zake aliwahi kunukuliwa akisema kwamba Singida haitofautiani sana na Simba na Yanga.
Alizungumza kauli ambayo watu walijadili kwa muda mrefu kidogo. Pengine hii inaweza ikawa ni nafasi yao sasa kuwaonyesha waajiri wao kwamba na sisi tulikuwa bado tunaweza kubaki kwenye timu zenu, lakini tukaondoka na huku tunafanya kazi.
Ni yuko sahihi, lakini pia wakati mwingine unapoingia kwenye mechi kubwa kama hiyo Salum, inatakiwa uingie miguu yote. Kwanza moja, uharibu kisaikolojia, lakini pia cha pili unaweza kutengeneza mchezo ambao wakikufuata umeumia, lakini wakiuacha wanaweza kawa salama kwao. Kwa hiyo nafikiri Kennedy Juma kwa sababu pia alikuwepo Simba na anachokisema huenda yuko sahihi. Mwanzoni nilizungumza hapo kwamba kuna wachezaji wakubwa ambao wanacheza ndani ya hivyo vilabu. Singida kuna wachezaji kuanzia golikipa mpaka 11. Unaweza kuona kwamba uwiano wao unaweza pia hautofautiani sana na vilabu hivi vya Simba na Yanga. Umeona Yanga alivyoenda kule Zanzibar, aliteseka sana. Mwisho wa siku uwezo binafsi wa Pacome uliweza kuamua mechi. Vivyo hivyo huenda katika mchezo huu pia ukaamua mechi. Kwa hiyo anachokifanya Kennedy Juma kuweza kuwaaminisha wapenzi na mashabiki wake kwamba tuna wachezaji bora, tuna wachezaji wakubwa ambao wanaweza kupambana na timu ya Simba ambao pia ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji bora, ina kocha bora. Nafikiri hiyo kauli yake ni nzuri pia kuweza kuwaweka wachezaji wake. Na yeye pia kumbuka ana usinga wa unahodha. Nikukumbusha wakati fulani wakati anaondolewa nyota, anaondolewa unahodha beki wa Arsenal. Ilikuwa baada ya kuingia kwenye vyumba vya makubadilishia, baada ya kuwa motivate akaanza kulia yeye William Gallas. Akamuondoa Wenger akamwambia wewe hufai sasa, kama wewe ni nahodha alafu unalia inakuwaje? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Kennedy Juma anafanya. Na yes captain. Na mimi nasema ni safi safi. Hiyo inaleta hamu ya kuweza kuangalia huo mchezo. Je, siku ile akipangwa atafanyaje akikutana na hao washambuliaji, wachezaji wa Simba, Ateba akikutana na Mukwala, akikutana na Ahoua ambaye tunamzungumza hapa, kina Aweso ambaye anakimbia, kina Mpanzu amekuja juu kweli kweli, hatujamtaja hapa. Kwa hiyo unaweza kuona mambo atakuwa mazuri kweli kweli.
Sasa bwana Amini Nyaungo anasema kwamba ni nzuri kama ambavyo Kennedy Juma anasema kwamba hakuna tofauti kubwa kati ya Simba na Yanga pamoja na hizi timu zingine kama Singida Black Stars. Maliza sasa na mashabiki ambao mara kadhaa viongozi wa Singida Black Stars wamekuwa wakilia na mashabiki, wanasema kwamba mashabiki hawahudhurii kwenye mechi ipasavyo. Mechi za nyumbani wanaitelekeza Singida Black Stars. Zungumza nao sasa.
Sawa, Salumu kaniambia nizungumze nayo, lakini nami nitumie kipaza hiki cha Bwigane TV kuweza kuambia mashabiki na wapenzi wa soka mkoani Singida. Tumeletewa timu. Mimi mwenyewe sasa hivi kama niko Singida vya wajefia ino. Asante sana wewe manake. Unajua na unajua kidogo. Sawa, nizungumze na wapenzi kama ambavyo nimeambiwa wa Singida. Inapotokea timu zinaletwa hapa. Kwa mfano Singida Black Stars wako mkoani Singida. Wapenzi na mashabiki ingieni uwanjani. Mfano mzuri Fountain Gate kule Manyara. Wanakuja, wanaingia uwanjani kila mechi. Haijalishi kwamba wanakuja Simba, wanakuja Yanga ama wanakuja Azam. Timu yoyote unaweza kuona kwamba uwanja umenona. Na nyie wapenzi na mashabiki wa Singida, tumieni nafasi hii kuweza kuingia uwanjani, lakini sio tu kuingia uwanjani, tumieni nafasi hii kuweza kuwapa ari, moli wachezaji wenu waweze kubakia, waweze kufanya kupambana ili mambo mengine yote yaende vizuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kama mwanamichezo, lakini pia mtangazaji pamoja na mchambuzi na mdau wa soka kuwaomba chonde chonde wapenzi, na nipo chini ya miguu yao kwa sababu tu hapa nipo nani, lakini ningeweza kupiga hata magoti. Njooni uwanjani tuweze kuangalia mpira, tuweze haijalishi. Najua mchezo wa Simba watajaa, lakini kuna michezo mingine unaweza kuona kwamba hawajai. Njooni tuangalie mpira, lakini pia kuna vitu vingi. Salumu huyu hujawahi kumuona, njoo uwanjani uweze kumuona Salumu akiweza kufanya mambo yake. Mimi niwashukuru sana.
Bwana Amini Nyaungo anamaliza hivyo, anawaita mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, lakini mashabiki wanaoishi hapa mkoani Singida wote kwa pamoja waweze kufika hapa katika uwanja wa CCM Liti kwa ajili ya kufurahia burudani, lakini pia waendelee kuiunga mkono timu yao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inafanya vizuri na kusalia, kwa sababu kuna fursa nyingi sana timu ikiwepo hapa mkoani Singida. Watu wanafanya biashara, watu wanafahamiana, wanakuwa marafiki na wengine wanapata wachumba. Bwana, Merry Christmas and Happy New Year. Hii ni Bwigane TV.